Bila shaka mtazamaji, imegonga saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko mzima buheri wa afya. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Kwa niaba ya Andin Kilemis, usiku wa leo kwenye TV47 Habari nitakuwa na kujuza mengi zaidi, lakini kwa sasa wacha tuanze na taarifa ya kwanza ambayo inagonga vichwa vya habari. Mshauri wa kiuchumi wa Rais William Ruto David Ndii amepuuzilia mbali kauli za Rais wa Tanzania Samia Suluhu kuhusiana na kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tanga, akizitaja kuwa utani tu.
Mshauri wa kiuchumi wa Rais William Ruto David Ndii amesema kuwa Rais Samia Suluhu hakukusudia kumkosoa Rais Ruto kwa uzito wowote, bali alitoa kauli hizo kwa mtindo wa mzaha, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa kuhusu uhusiano wa kiuchumi kati ya Kenya na Tanzania.
She was speaking jocularly and people took it too seriously. You cannot, but let me ask you, even if she had not been, if some private investors sit in London and they make an announcement that they want to do a major investment in East Africa, and they are looked at various countries and they think Kenya is the right place for that investment, do you say you didn't consult us? You ask who they are, you get on the phone or you get on the plane and you ask them, what can we do for you?
Rais wa Tanzania Samia Suluhu alimkosoa Rais William Ruto wakati wa ziara nchini Tanzania kwa kutangaza mpango wa kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta Tanga bila mashauriano ya awali, akisema hakufahamishwa kuhusu mradi huo. Ruto alijitetea akisema kiwanda hicho ni fursa ya biashara, viwanda vingine na kwamba ni mradi wa kikanda, si wa taifa moja pekee.
Refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya.
Kauli hizo zimetolewa wakati ambapo mjadala mkubwa unaendelea kuhusu mpango wa kiwanda cha kusafisha mafuta kinachopaniwa kujengwa Tanga kwa ushirikiano na bilionea wa Nigeria Aliko Dangote. Dangote sasa akipendelea kuwekeza katika kiwanda hicho humo nchini.
We sat down between myself and my team and President Ruto and President Museveni, and we agreed that Tanzania is, because each of us did not want to propose that it's mine. This is how East African projects failed in the 70s, because everybody wanted to do their project. So we agreed, let's settle on the third country.
Kauli ya Suluhu iliibua maswali kuhusu mashauriano ya miradi ya kikanda, huku kupendelea kwa Dangote kujenga kiwanda humo nchini kuibua maswali zaidi.
Namna mbali na taarifa hiyo, mchakato wa kuhamasisha umma kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 umeendelea katika kaunti mbalimbali, huku Wakenya wakitoa maoni kinzani kuhusu mswada huo. Katika kaunti ya Nyandarua, wakazi wanaitaka serikali kutenga fedha za kutosha katika wizara ya elimu, huku wakielezea wasiwasi wao iwapo maoni yao yatatiliwa maanani. Katika kaunti ya Nyandarua, shughuli ya kuhamasisha umma kuhusu makadirio ya bajeti mwaka 2026 mwaka 2027 ilifanyika katika jengo la hazina ya kitaifa Oljororok CDF Hall, huku wakazi wakitaka serikali itenge fedha zaidi kufadhili masomo na pia miundo misingi. Hii ni kutokana na changamoto ambazo wanafunzi wamekumbana nazo shuleni.
Capitation bado tungetaka iongezwe, kwa sababu hata ile bursary allocation ya NCDF ikiongezwa, kuna mahitaji mengi sana ya wanafunzi hapa Nyandarua ambao pengine wakipata usaidizi zaidi wa pesa wataweza kujimudu na kusoma vile kulingana na ndoto zao.
Wakazi wengi ambao wamehudhuria siku ya kwanza ya uhamasishaji wa umma wanahofu iwapo maoni wanayotoa yatatiliwa maanani na kujumuisha katika bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027.
Finance bill yenye watu walipeana opinion yao kama ile ya 2024, wakati tulikuwa tunasema reject finance bill, lakini wakati tulikaa kidogo, unasikia mtu mwingine anajiita ati Kimani Ichung'wah anasema hata wakati hata mkikataa tulipitisha polepole.
Tulipitisha pole pole. Today, are you going to follow what we have done, we have said here?
Mbunge wa Oljororok Michael Muchira aliwaahidi wakazi kwamba maoni yao yatajumuishwa katika makadirio ya bajeti.
Nataka kuhakikishia wananchi ile maoni yote wametoa tutaiweka kwa report na tutaipeleka hapo mbunge, na niko na imani kwamba hiyo maoni yatawekwa uzito.
Shughuli hii inatarajiwa kufanyika katika kaunti 16 leo na kesho. Kaunti hizi ni pamoja na Kitui, Garissa, Homa Bay, Nairobi, Busia, Kirinyaga, Taita Taveta, Tana River, Marsabit, Kajiado na Meru. Naam, na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Kenya imeanzisha rasmi kampeni ya kidiplomasia kumuidhinisha jaji wa mahakama ya juu Njoki Ndung'u kuwania nafasi ya ujaji katika mahakama ya kimataifa ICC iliyoko jijini Hague nchini Uholanzi. Rais William Ruto amesema kwamba serikali itahamasisha uungwaji mkono barani Afrika na maeneo mengine kabla ya uchaguzi wa ICC unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Hata hivyo, iwapo Jaji Njoki atafanikiwa kupata nafasi hiyo, Kenya italazimika kujaza nafasi itakayobaki katika mahakama ya juu kupitia mchakato mpya wa kuajiri majaji. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na maelezo zaidi.
Kenya imeongeza juhudi zake za kimataifa kuhakikisha jaji wa mahakama ya juu Njoki Ndung'u anachaguliwa kuwa jaji katika mahakama ya kimataifa ICC iliyoko jijini Hague nchini Uholanzi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kuwania kwake katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amemwasili Njoki kama jasiri, mwenye misingi imara na mmoja wa wataalamu waliobobea zaidi katika sheria barani Afrika.
And she has, I thought I was persuaded that she was the right candidate. But after listening to her, I am even more persuaded that we have the right candidate.
Kiongozi huyo wa taifa amesema Kenya haitafuti tu nafasi katika ICC, bali pia sauti imara zaidi ya Afrika katika kuunda mwelekeo wa haki na uwajibikaji wa kimataifa.
But you see, we have a duty and a responsibility to the international community as well, because just as we expect others to serve us in those positions in the international space, we should also participate.
Kenya tayari imepata uungwaji mkono kutoka Botswana na Mauritius, huku Rais Ruto akiendelea kufanya kampeni kwa niaba ya Njoki mbele ya viongozi mbalimbali wa Afrika na Ulaya wakati wa kongamano la Africa Forward. Jaji Njoki aliyesaidia kuunda misingi ya sheria za katiba nchini Kenya na kuongoza kupitishwa kwa sheria ya makosa ya kijinsia, anaonekana kuwa mgombea mwenye nguvu kutokana na uzoefu wake wa kimahakama na hadhi yake katika sheria za kimataifa. Hata hivyo, azma ya Kenya huenda ikakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo ushindani mkali kutoka kwa wagombea wengine wa Afrika, maslahi ya kisiasa ya mataifa wanachama wa ICC, pamoja na uchunguzi unaoendelea kuhusu uhusiano wa awali uliokuwa na mvutano kati ya Nairobi na mahakama hiyo ya kimataifa wakati wa kesi zilizowahi kuwahusisha viongozi wa Kenya. Uchaguzi wa majaji wa ICC unatarajiwa kufanyika wakati wa kikao cha Assembly of States Party baadaye mwaka huu, ambapo mataifa wanachama wa mkataba wa Roma watapiga kura kujaza nafasi zilizo wazi. Iwapo atashinda nafasi hiyo, Jaji Njoki ataondoka katika mahakama ya juu ya Kenya kabla ya kukamilika kwa muhula wake, hatua ambayo itasababisha pengo na kuanzisha mchakato mpya wa ajira kupitia tume ya huduma za mahakama ili kumteua jaji mwingine wa mahakama ya juu. Kenya imewahi kuhudumu katika mahakama ya ICC kupitia aliyekuwa Jaji Joyce Aluoch, na sasa Nairobi ina matumaini ya kurejesha ushawishi wake katika mahakama hiyo ya kimataifa kupitia kuwania kwa Njoki. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba uchunguzi zaidi wa kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa hospitali ya Nairobi Daktari Job Obwaka ukiendelea leo Jumatano, ndugu jamaa na marafiki wamehudhuria ibada ya wafu hapa jijini Nairobi na kumkumbuka mwenda zake kuwa mtu aliyejituma na mkakamavu katika kazi yake. Mwaluse Meshak anaarifu kikamilifu.
Hali ya simanzi na huzuni imesheheni katika ibada ya wafu ya aliyekuwa mkurugenzi wa hospitali ya Nairobi, Daktari Job Obwaka aliaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo kwa mujibu wa ripoti ya upasuaji mkuu wa serikali. Hata hivyo, familia yake ingali imeshikilia kuwa uchunguzi wa kifo chake ungali na utata na kuonekana kukinzana na ripoti ya daktari ya upasuaji.
As a family, we have decided to take it in stride. We agree with what the doctor said with a preliminary report, because what you can see, what can be seen by the eyes, really nothing was of consequence apart from his previous heart surgery.
Ndugu na jamaa kwenye ibada hii wametoa kumbukumbu zao huku wakimsifia kwa ukakamavu wake wa kuchapa kazi na kuwajibika kama kichwa cha familia.
So I want to tell you, if you hear Dr. Job did not even have this, did not have that, did not live like this, he did not drive this, don't worry. He invested in people. He invested in human beings who are here.
Kwenye hafla hii ya ibada ya wafu, wito wa uwajibikaji na utiifu wa katiba umekaririwa kutoka kwa viongozi waliohudhuria. Akizungumza kwenye ibada hii, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amekariri haja ya uwajibikaji na kufuata katiba, akirejelea kesi iliyokuwa ikimkumba Daktari Obwaka baada ya kuondolewa kwenye bodi ya hospitali ya Nairobi.
How about we just return the country to the rule of law, that disputes between board members and institution can be resolved amicably under the law. We want to live in a country that is free. We want to live in a country that is fair, governed by the rule of law. If you lose in court, you have lost.
The family has nothing. He does not taken anybody to court. We are not suing. As we just know, our brother, our father passed on.
Daktari Obwaka aliaga dunia tarehe 1 Mei mwaka huu baada ya kudaiwa kuanguka ghafla na kuzirai kabla ya kukimbizwa hospitalini na kutangaza kufariki pindi tu alipowasili kwenye hospitali.
Anapita mahali anaona kitu mzuri ananiletea. Tukigombana kidogo ameshafika na perfume.
Daktari Job Masahwe Lukuru Obwaka atazikwa nyumbani kwake kijijini Musanda, Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, Ijumaa ya tarehe 15 mwezi huu wa Mei. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Na tukitoka huku kwingineko ni kwamba katika juhudi za kurejesha amani na utulivu eneo la Bonde la Ufa, kwaya ya kanisa la AIC kwa jina Bendera imezindua albamu mpya za Injili ili kuhubiri amani na uwiano maeneo ya Kerio na Pokot Magharibi.
Kwaya hii ya AIC inayoadhimisha miaka 10 ya huduma inajumuisha wataalamu mbalimbali waliojitolea kueneza ujumbe wa maridhiano na ukuaji wa kiroho kupitia nyimbo za Injili.
Manyimbo yetu sana ni kuhubiri Injili yake Mwenyezi Mungu.
Niliona ya kwamba kuwa katika uongozi ya taifa ni mzuri pia kuwa katika nyumba ya Mungu.
Viongozi wa kidini waliohudhuria uzinduzi wa albamu mpya mbili za nyimbo za Injili akiwemo Askofu James Legos wanasisitiza umuhimu wa kanisa katika kuleta uwiano na utangamano kwenye jamii.
I was so impressed with the AIC Bendera and even have extended invitation for them to come to South Sudan and to meet with their brothers and sisters over there.
Askofu David Kaseton anahimiza waumini na makanisa kushirikiana ili kukomesha mizozo na kukuza umoja wa kudumu.
Ujumbe wangu niwaambie wanakwaya hawa ongera, na la pili ya kwamba wazidi sana kufanya hivyo, kueneza injili ya kuwaleta watu kwa Yesu.
Vile vile, kanisa la AIC Kerio linaunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha bonde la Kerio linasalia kuwa na amani. Wakati huo huo, wakazi wamehimizwa kuishi kwa amani miongoni mwao na kudumisha umoja ili wasaidie kupunguza vita bonde la Kerio. Athman Said Mwamlisho, TV47.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba zaidi ya wanafunzi 870 wa shule ya Magereza Academy mjini Naivasha wameagizwa kurejea nyumbani kufuatia msururu wa vurugu shuleni humo zilizoishia kwa bweni kuteketezwa. Polisi mjini Naivasha sasa wameanzisha uchunguzi kuhusu mkasa huo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa tulizopata, moto ulizuka usiku wa Jumanne wanafunzi walipokuwa katika masomo ya jioni maarufu kama preps, ambapo ghorofa ya kwanza ya bweni moja ilishika moto kwa njia tatanishi, uongozi wa shule ukisimamisha shughuli za masomo huku wanafunzi wote wakitumwa nyumbani, uchunguzi ukiendelea.
We cannot congest students in a very small room for healthy purposes. So that's why we are the board and all the stakeholders have agreed that we should send the boys home for their safety.
Tukio la Jumanne linajiri siku chache tu baada ya moto mwingine kuripotiwa kuzuka usiku wa Jumapili na kuathiri sehemu ya chini ya bweni hilo hilo.
Niliitwa hapa usiku, shule imechomeka na mtoto wangu amechomekewa na kila kitu, na alichomekewa on Sunday, lakini tunaambiwa leo watoto kwanza kulichomeka Sunday, tena usiku kukachomeka. Leo tu, leo ndio ninajua ati hata mtoto wangu alichomekewa Sunday, akapewa nguo hapa ya kuchange, tena wengine wakachomekewa usiku ya kuamkia leo, na kuna wengine naona hapa wameumia miguu.
Baadhi ya wanafunzi waliozungumza nasi walidai baada ya tukio la Jumapili, madirisha yaliyovunjika yalirekebishwa kwa haraka huku ukuta zikipakwa rangi upya. Aidha, wanafunzi hao waliagizwa kutowaeleza wazazi yaliyojiri.
Dorm zilianza ilichoma on Sunday, but hatuku kwanza kujua, hatuku yani tukaambiwa tusipige wazazi, alafu tena sasa on Tuesday ndo sasa wazazi waliitwa, ilichomea mara mbili.
Maafisa wa polisi mjini Naivasha sasa wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha misururu hiyo ya moto. Kufikia sasa wanafunzi wanne wanazuiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi.
Sasa kile kinaniuma sana zaidi ya sana, shwari. Mtoto wangu amebebwa hapa juu juu, ati yeye ndio crime, sijui amefanya hiyo maneno. Sasa mimi ninashindwa shwari, mtoto kama huyo nitaanza wapi sasa?
They went back to the CCTV and they brought the CCTV expert. The CCTV ran, and it was very clear that the boys were seen there.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Zikiwa zimekatika dakika 16 baada ya saa 1 kamili. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
Safaricom Chapa Dimba is back. Season 5. Bigger, louder, unstoppable.
Is on the hunt for the next big footballing sensation. Register your team. Visit chapadimba.safaricom.co.ke and you too can be the next football star. Cheza kama wewe.
Get affordable monthly TV packages from Azam TV today. From kids shows, African and international movies, sports, local and international. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need just to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko Wi-Fi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Daktari wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua Daniel Gikonyo amekanusha madai kuwa Gachagua alikuwa amejificha katika hospitali ya Karen kukwepa maswali ya maseneta wakati wa hoja ya kumwondoa afisini. Daktari Gikonyo ambaye alihojiwa mahakamani leo mwaka mmoja na nusu baada ya Gachagua kulaza hospitalini alitetea rekodi za hospitali akisisitiza kuwa Gachagua alikuwa mgonjwa. Apollo Kamau ana mengi zaidi.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya kusikilizwa kwa kesi yake kabla ya uamuzi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiandamana na washirika wake walifika mahakamani huku macho yote yakielekezwa kwa daktari wake Daniel Gikonyo wa hospitali ya Karen.
Dr. Dan Kibuka Gikonyo.
Mahojiano makali yakitokea mahakamani baada ya Daktari Gikonyo kutupilia mbali madai ya mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili wa naibu rais Kithure Kindiki, Muthomi Thiankolu, kwamba Gachagua alienda kujificha hospitalini kukwepa kuhojiwa na maseneta.
Is it not because this gentleman was in your hospital to hide away from the Senate? He was not sick. I put it to you.
Let me laugh a little bit first.
Trust me, I too have been laughing about it.
Oh. Sir, Your Honor, I must apologize. I must apologize. I must apologize, Your Honor, for that. I must apologize, Your Honor. But honestly, sir, if the question arises as to those documents that have been raised, if they are available, and if you are looking for justice and honesty, you can ask me to provide them.
Daktari Gikonyo vilevile akilazimika kutetea rekodi zake hospitalini tangu Gachagua afike hospitalini mwendo wa saa 9 tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2024 hadi kulazwa kwake na kuondoka hospitalini, ikiwa ni siku ambayo wakili wa Gachagua Paul Muite alikuwa ameomba seneti kuahirisha vikao vyake.
On its face, without more looking at it, is there or is there no discrepancy?
None whatsoever, sir.
Are you saying 4:18 p.m. is the same time as 3 p.m.?
There are different times for different...
There are different times. Therefore, you agree with me, sir.
Lord, could the witness be given the opportunity to complete answers to his questions without being cut short?
Daktari Gikonyo ambaye ushahidi wake utakuwa muhimu katika kesi ya Gachagua, vilevile akiambia mahakama kwamba Rais Ruto alimpigia simu kujua hali ya kiafya ya Gachagua. Ni kesi ambayo iko na uzito mkubwa, sio tu kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, bali pia iwapo bunge ilifuata sheria katika kumwondoa Gachagua na hatua zitakazofuatwa kwa kesi za aina hii siku za usoni. Apollo Kamau, TV47, kutoka mahakama ya Milimani.
Asante sana Apollo Kamau kutoka mahakama ya Milimani kwa taarifa hiyo. Shirika la Maendeleo ya Afrika na Asia limezitaka nchi wanachama kuongeza ufadhili kwa sekta ya kilimo ili kuweza kuimarisha uzalishaji wa chakula na kuweza kuinua maisha ya wananchi wa mashinani. Akizungumza wakati wa kikao cha 79 cha kamati tendaji ya ARDO jijini Nairobi, katibu mkuu wa shirika hilo Manor Navjot Singh alisema wanajikita katika kuwapa wakulima taarifa muhimu kuhusu kilimo cha kisasa, kuwajengea uwezo pamoja na kuwasaidia kupata masoko ya uhakika ya mazao yao. Alisema uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo utasaidia kuimarisha usalama wa chakula, kukuza uchumi wa vijijini na kuweza kuongeza kipato cha wananchi.
In the present era of artificial intelligence, both challenges and opportunities are emerging to advance rural development. Among the opportunities, smarter agriculture, improved market connectivity, enhanced advisory services, more efficient delivery of public services, which can bring sustained and substantial benefits if applied responsibly.
Most of the global challenges are very clearly articulated in international development frameworks and in many documents, where the importance of leveraging innovation and accelerating investment in rural areas Highly underscore as development pathways have to remain sustainable and equitable.
Agriculture remains central to Kenya's economy and livelihoods, and since 2019, the government has prioritized increasing smallholder incomes, enhancing productivity and value addition, and ensuring food security for all households. These efforts are guided by Agriculture Sector Transformation and Growth Strategy and supported by the bottom-up economic transformation agenda.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kongamano la Africa Forward lilikamilika usiku wa Jumanne kwa tamasha kubwa ya kitamaduni katika uwanja wa mchezo wa Kasarani, likiwaleta pamoja viongozi wa Afrika, wabunifu wa kimataifa pamoja na wanamuziki mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali za bara hili. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi anatuelezea mengi zaidi.
Yaliyoanza kama majadiliano ya ngazi ya juu katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC yalihitimishwa kwa shamra shamra katika ukumbi wa Kasarani Indoor Arena. Tamasha hii ikiwaleta pamoja wakuu wa nchi, wanadiplomasia pamoja na maelfu ya wanamuziki. Rais William Ruto pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron walizindua rasmi tamasha hii muda mfupi baada ya kuhitimisha kikao cha mwisho cha mkutano huo.
First, thank President Ruto, my dear brother William, because he had to be crazy to accept this offer to co-chair and co-organize a summit like this one.
My good friend Emmanuel Macron, our friend, welcome to this beautiful concert. Muko area? Eh?
Rais Ruto alieleza kuwa uchumi wa ubunifu ni mojawapo ya nguzo muhimu za ajira kwa vijana barani Afrika, akisema kuwa wasanii wana mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa bara hili.
The creative economy, artists are one of our biggest engine of job creation and of empowerment of our young people.
Kwa upande wake, Rais Macron alipongeza Kenya kwa kufanikisha ushirikiano wa kuandaa mkutano alioutaja kuwa wa kipekee na wenye kuashiria mwanzo mpya wa mahusiano kati ya Afrika na Ufaransa.
Nobody will forget, and Africa Forward is the beginning of a new era, no doubt.
Tamasha hii iligeuza Kasarani kuwa jukwaa kuu barani Afrika kwa maonesho kutoka kwa wasanii mashuhuri wakiwemo Bien, Savara, Yemi Alade pamoja na Jose Chameleone miongoni mwa wengine. Mbali na muziki na maonyesho ya kitamaduni, kongamano la Africa Forward lilitoa maazimio muhimu yanayotarajiwa kuwanufaisha Wakenya pamoja na bara la Afrika kwa jumla. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Asante sana Michelle Mwangi kwa kuangazia taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kongamano la vyombo vya habari umeanza rasmi leo jijini Nairobi, ukileta pamoja watunga sera, wasimamizi, wanahabari, majukwaa ya kiteknolojia na viongozi wa asasi za kiraia kujadili changamoto zinazokabili vyombo vya habari barani Afrika. Washiriki wa kongamano hili wameangazia mifumo inayohitajika kulinda uadilifu wa taarifa kote barani. Wazungumzaji katika mkutano huo wamesisitiza kwamba taarifa ni nguzo muhimu kwa demokrasia duniani kote, wakionya kuwa kudhoofika kwa uadilifu wa taarifa sio tu katika mipaka ya taifa moja na hivyo kunahitaji ushirikiano wa kimataifa. Aidha, waliongezea kuwa hakuna serikali au shirika linaloweza kulinda uadilifu wa taarifa peke yake, wakihimiza uwajibikaji wa pamoja. Pia walionya dhidi ya upotoshaji wa habari na kusisitiza kwamba mustakabali wa vyombo vya habari Afrika lazima ujengwe juu ya nguzo tatu za uaminifu, ubunifu na ushirikishwaji.
Artificial intelligence, data analytics, multilingual platforms, and mobile journalism are opening new frontiers for the content production and distribution. AI adoption within journalism is accelerating, with newsrooms already using some of these tools for transcription, for example, translating languages, verification of facts, as I said, research, and audience engagement. If governed responsibly, these technologies can strengthen journalism, improve efficiency, expand local language content, And enhance access to credible information.
Na tukiachana na hayo, shirika la bima ya amana nchini KDIC limezindua kampeni kabambe ya siku mbili ya upanzi wa miti Kericho, likilenga kupanda miche 227,000 ya aina mbalimbali. Zaidi ya miti 220,000 ilipandwa ili kuweza kuimarisha juhudi za kitaifa za kurejesha misitu kwa kulenga misitu ya Kericho na Sorget. KDIC inakusudia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, kuimarisha mfumo wa ekolojia na kuunga mkono malengo mapana ya uadilifu wa mazingira kwa mustakabali endelevu.
We've already visited a number of other areas, including Embu and Nakuru, the Mau complex, other areas. We have also been to Sorget, and we are now here in Kericho. And we truly want to collaborate and partner with the Community Forest Association, the Kenya Forest Services, to ensure that the bigger agenda for the country and globally is achieved by the year 2032 for Kenya.
Here we are doing what we call Plantation Establishment and Livelihood Improvement Scheme, where the communities are brought on board to participate in cultivation of crops, and in long term they are able to get income.
As a community, I welcome all other partners to come and join us as we are going through this exercise, as we are targeting the 15 billion trees by the year 2032.
Naam, kwa sasa mtazamaji, wacha tuingie michezoni ambapo timu ya taifa ya kinadada ya wachezaji walio nchini chini ya umri wa miaka 17 Junior Starlets mapema leo ilifanya maandalizi yao ili kucheza mechi ya mkondo wa kwanza ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Uganda tarehe 22 mwezi Mei jijini Kampala. Kenya ilifuzu baada ya kuitandika Namibia kwa wingi wa mabao 7-1, huku kikosi hicho cha Mildred Cheche kikitarajia kutamba kwenye hatua ifuatayo. Mechi ya mkondo wa pili itachezwa tarehe 30 mwezi huu nchini Kenya. Kombe la dunia la wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 litaandaliwa nchini Morocco tarehe 17 mwezi Oktoba hadi tarehe 7 mwezi Novemba.
Sisi tuna promise Uganda away, tutarudi na 3 points, hatuta let down, pia home ndio kichinjio, tuwamalizie huku tukiongojea opponent next.
Qualifying to the World Cup will mean a lot to me because it will continue motivating me and the other girls to work extra hard in order to achieve our goals.
Tukiachana na hayo, FC Leopards imeandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ulinzi Stars mapema katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Mabao ya Ingwe yalifungwa kunako dakika ya 43 na 82 ya mchezo. Haya yakijiri kwingineko ni kwamba Mara Sugar imeilaza Shabana bao 1 bila jibu. Kwa sasa Gor Mahia imo kileleni mwa ligi na alama 65 mbele ya FC Leopards baada ya mechi 31.
Walishtukiza Emmanuel Wango. Na mpira umeishia moja kwa moja kwenye kamba. Emmanuel Wango aliruka free header.
Ulinzi ni timu poa, lakini sasa unapata kuna hizo lapses zilikuwa kiasi, maybe on the flanks ndio ilikuwa lazima tutumie hapo juu. Ilikuwa ukiangalia katikati walikuwa compact kidogo, so ilikuwa lazima tujaribu vile tunaweza funguanisha, kwa sababu ukiangalia game ikianza walikuwa kwa shape, kila time kwa shape, so ilikuwa lazima tuwafungue wide. That's why unaona ilibidi Kinyash na Beja ni wambo at least wakae nje kabisa, at least tuweze kupata nafasi in between the center back na wing back. Hiyo ndio ilikuwa tu lazima tufanye hivyo, bila hiyo ingekuwa ni ngumu.
Matokeo hayapendezi, but hatuna otherwise, lazima tujaribu our level best because hatuna na wakati ya kumourn. So ni up to wachezaji wangu tujaribu tusahau hii game haraka iwezekanavyo, because tuko na finali zingine tatu za kucheza, tuhakikishe timu haishuki kwenye daraja hiyo ya chini.
Na mtazamaji, na tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba miamba wa soka duniani Manchester City watalenga kuonyesha ubabe wao
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni live.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me, I won't entertain divas.
No, I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In.
Bila shaka mtazamaji, ndio ratiba ya jinsi ambavyo michezo itakavyokuwa, lakini kwa sasa zikiwa zimekatika dakika 35, mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi, ikiwemo mjadala ambao tutakuwa nao hapa studioni. Kumbuka siku ya leo mada ambayo tutakuwa tunajadili ni kuhusiana na vikao vya bajeti mwaka 2026 mwaka 2027, na ambapo uhamasishaji wa umma umeng'oa nanga katika kaunti tofauti tofauti. Wageni ambao tayari wameshafika hapa studioni, nitakuwa naye Victor Mjuka ambaye ni kiongozi Embakasi Mashariki, na nitakuwa naye Innocent Paluget ni mtaalam wa uongozi. Kwa hivyo usibanduke mtazamaji, tutakuwa tunajadili kwa mapana na marefu na kukuelimisha wewe mtazamaji.